Mambo vipi ndugu mtazamaji wa channel hii? Bwana, leo NECTA wametangaza matokeo ya darasa la saba na nimeona watu wengi wanahangaika jinsi ya kuangalia matokeo hayo. Sasa utaingia kwenye browser yako yoyote, kama unatumia Chrome, unatumia Safari, utaenda Google, then hapo utakuja utasearch matokeo ya darasa la saba 2024. Nimeona watu wengi wameweka, ukiangalia hizi website, lakini hapa mimi nakuonyesha website sahihi ambayo unaweza ukaangalia matokeo hayo ya darasa la saba. Kwa hiyo utakuja hapa palipoandikwa NECTA, utaklik. Baada ya hapo utashuka hadi chini. Hapa pameandikwa matokeo ya mitihani wa darasa la saba. Kwa hiyo utakliki hapo, alafu utakuja hapo utachagua shule, utachagua mkoa ambao mwanafunzi huyu alisoma, labda alisoma Kagera, utakliki Kagera. Utakuja wilaya. Sasa wewe inategemea mwanao amesoma wilaya gani, labda alisoma Muleba, utakliki Muleba. Hapa zitakuja shule zote za Muleba. Kwa hiyo utatafuta herufi ya jina la shule yako ili ikupe uwepesi wa wewe kutambua shule. Kwa hiyo labda alisoma Lubungo, utakliki hapo. Kwa hiyo haya ndo majina ya wanafunzi wote waliosoma Lubungo. Kwa hiyo utatafuta jina la mwanao au la rafiki yako au la mtoto wako ili kujua matokeo yake. Pia hapa ni madaraja ya ufaulu ikionyesha wasichana, wavulana na jumla kwa madaraja A, B, C, D na E. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo unaweza kuangalia matokeo ya darasa la saba. Asante kwa kutazama video hii. Kama kuna changamoto yoyote unaweza ukatoa komenti yako hapo chini. Pia kama bado hujasubscribe unaweza ukasubscribe channel yetu ili kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali, hasa kwa wanafunzi ambao wanatarajia kwenda kidato cha kwanza. Kwa hiyo kwenye channel hii tutakupa namna ambavyo unaweza kuangalia selection. Asante.